Katika maisha yako, anza kuwa mtu makini. Hiyo itakusaidia wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Yaani ukiona mtu yoyote yule ambaye amefanikiwa ni wale watu ambao ni makini. Ukiona mtu anapendwa, anavutia, watu wengi sana wanapenda kufanya naye kazi, ni kwa sababu ya umakini aliyokuwa nao. Kama wewe unafanya kazi, hakikisha unafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu. Ukifanya kazi kwa umakini wa hali ya juu, utaona vyeo vinapanda, utaona mshahara unaongezeka, utaona bosi anakukubali. Kumbuka kuwa bosi hakukubali kwa sababu unaongea vizuri, bosi hakukubali kwa sababu unafanya kitu gani, lakini bosi anakubali kwa sababu yeye anapata faida. Kwa hiyo ukiwa mtu makini, utasababisha faida kuongezeka maradufu katika kazi ambayo unaifanya. Pia kama wewe unafanya biashara, hakikisha unafanya biashara kwa umakini. Kumbuka kuwa unapokosa umakini unasababisha vitu vingi kupotea. Ndio maana watu wengi wazembe wanashindwa kufanikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya ule uzembe waliokuwa nao. Kwa hiyo kuna watu wengine kwenye ndoa, ndoa zao zinasumbua sana ni kwa sababu ya uzembe waliokuwa nao. Kumbuka kuwa kama utakuwa mzembe, basi utasababisha ndoa yako uishi kwa shida, na pia unaweza ukaipoteza ndoa yako. Na ukija ukiangalia, ndoa nyingi sana zinavunjika, ndoa nyingi sana zinapoteza ramani, ndoa nyingi sana zinaharibika ni kwa sababu kuna uzembe umeanza kufanyika. Kuna vitu, kuna uzembe ni vidogo vidogo sana vinaanza kufanyika. Na sasa kumbuka kuwa jambo dogo lolote lile huwa linakuwa na kuwa kubwa. Kwa hiyo kama utashindwa kudhibiti mambo madogo, kama utashindwa kuyaondoa mambo madogo, basi itakuwa ni vigumu sana kuweza kufanikiwa mbele yako. Kwa hiyo matatizo madogo madogo, shida ndogo ndogo, inabidi uziondoe mapema, uzisafishe mapema ili uweze kusogea mbele. Kwa hiyo katika maisha yako kuwa makini, usifanye upuuzi wala usifanye uzembe mdogo mdogo, kwa sababu uzembe mdogo mdogo huwa mkubwa na matokeo yake unakuja kuleta ajali katika maisha yako. Niseme kuwa asante sana na Mungu akubariki.